Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Najua ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana taarifa nzuri kuhusu semaji la Young Africans. Huyu ni msemaji wa Young Africans, bingwa kuongea. Tunajua hawa jamaa ni wapinzani wa kimpira. Sasa baada ya furaha ya mpira rasmi jana akaamua kututambulisha shemeji yetu. Sisi kama wapinzani na watu ambao tunaangaliaga boli, tunafuatilia boli kweli kweli. Huyu ndo shemeji yetu, Princess Niffer. I say. Ila kuna vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi hatujaelewa. Make sure kwamba umetusubscribe pamoja na kuturn all notification ili tupate mambo mazuri kutoka Jado Trend. Huu ni wakati mwingine ambao tunaenda kujuzana taarifa ambazo zilijiri pale uwanjani. Poa, sio poa. Unajua nini kilifanyika pale uwanjani? Kama unavyoona watu walikuwa kwenye mahaba ndindindi. Walikuwa katikati ya mahaba. Watu walikuwa wananyonyana mate mbele ya mate wa watu. Huu ni upendo tosha kwa upande wa Ally Kamwe pamoja na Niffer. Tunajua Niffer hivi karibuni ametoka kuandika story kubwa, kuandika historia kubwa sana ya kununua ndinga kali aina ya kama sikosei ni Tua. Yeah, utaweza kunisaidia hapo kwenye comment, sijui ni gari gani ile, nimesahau kidogo. Angalia picha zinavyong'aa, muonekano wa watu wawili ambao wanavutiana, watu ambao wanapendana. Kiukweli hili ni penzi zito sana, lakini ambacho kimetusikitisha na kimetustaajabisha sana ni pana kwamba hivi karibuni mimi nilikuwa napita kwenye peji ya Kiredio, nilikutana na ujumbe mzito sana wa Ally Kamwe kwamba anamsema mwenzie ameachana. Sasa tulijua kabisa na yeye hivi karibuni alitoka kuwacheka, na hapo nyuma utaziona zile picha za Ally Kamwe ambazo alikuwa na date na mwanadada mmoja hivi kipindi bado ni mwandishi wa magazeti ya uwanjani pale. Sina nakumbuka hizo enzi za zamani huko miaka 9 nyuma, unaweza ukaziona. Sasa Ally Kamwe anamcheka mwenzie kwa sababu yeye ashampata anayempenda. So anamcheka huyu jamaa kwamba ameachika na Vidora. Sasa inakuwaje? Vidora sasa hivi yupo Dubai anakula zake maisha, hana lili wala lile, afu huku Kiredio anaumia. Sasa inakuwaje? Inakuwa hivi. Sasa kuna kizaazaa ambacho kinaenda kuibuka hapa, hatujui kitakuwaje, lakini hizo picha ambazo naziona hapo ni Ally Kamwe akiwa na mpenzi wake wa zamani. Princess Niffer amesema kwamba sawa, mimi nimekubali kudate na wewe, na hivi karibuni tunaweza tukasikia hadi ndoa. Tunajua tumeahidiwa ndoa toka mwaka kama miaka 3 hivi na Ally Kamwe. Kuna mwaka mmoja hivi nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4, tulikuwa tunacheza mechi moja sio na Namungo, kama hivyo, lakini Ally Kamwe alituahidi kwenye Ramadhani anatangaza ndoa yake rasmi, anaenda kufunga ndoa. Sasa sisi ndio huyu mke wake ambaye alikuwa anafunga naye ndoa, lakini sasa rasmi Niffer ni shemeji yetu, tunatambulishwa wazi sasa. Lakini ndoa ni kama vile beef fulani hivi kwa upande wa Ally Kamwe pamoja na Kiredio. Sasa inakuwaje? Mbona anazidisha bifu? Unajua sasa hivi ukiachika hapa Bongo unakuwa zungumzio sana. Tuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanajiri hapa yanakuwa yanaendelea, lakini tuliyanyamazia kimya. Lakini haya mambo ambayo yanajiri sasa hivi watu wanayakodolea macho kweli kweli. Kwa sasa hivi jamani, ukiingia kwenye mahusiano inakuwaje? Maana mimi sielewi. Hadi mimi naogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu watu sasa hivi ukiingia kwenye mahusiano wanakuingiza kwenye listi ya watu ambao wapo kwenye ndoa. Ukiachika tu, oa, kamera zote, media zote zinakuangalia. Unajua mpaka mimi naogopa sasa. Inakuwaje watu wenye mapenzi yao? Sasa hivi trend ambayo ina trend sasa hivi ni kumhusu usemaji Ally Kamwe. Unajua ni heshima kubwa, ni watu ambao wana date wote wana hela. Niffer anaga baya. Tunajua kabisa mtu ambaye atishwi, mtu ambaye ana pesa. Kuachana na swala la Kiredio, lakini tukija kwa huyu Niffer ni mtoto ambaye ana pesa na anawekeza sehemu mbalimbali. Sasa inakuwaje? Anadate na msemaji wa Yanga. Hizo ndo taarifa ambayo sisi tumeamua tukufikishie wewe kama mshabiki na mtazamaji. Unajua unatamani kujua kila update ambayo inatokea, kila kitu ambacho kinaendelea. Ila usiwaze. Ukishafika Jado Trend utafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine, tutakuwa na wewe, tutaendelea kupatiana taarifa zote ambazo zinaendelea, taarifa zote za majibizano au vitu ambavyo vina trendi, sisi tutakufikishia. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.